Haya yakijiri, kampuni ya World Coin ilikiuka amri ya kamishna wa usalama wa data kukomesha shughuli zake nchini Kenya na ikiendelea na shughuli ya kukusanya data za maelfu ya Wakenya waliojitokeza kwenye ukumbi wa KICC. Kamishna wa data Immaculate Kassait aliyefika mbele ya kamati ya bunge la kitaifa kuhusu mawasiliano, habari na uvumbuzi alikuwa na wakati mgumu mno kuelezea ni vipi kampuni hiyo iliendelea na shughuli zake nchini licha ya ofisi yake kuitaka kukoma. Dalmas Sakali na taarifa hiyo.
Genetic data.
Kilikuwa kikao chenye joto jingi mno kati ya kamati ya bunge la kitaifa ya mawasiliano, habari na uvumbuzi na ofisi ya kamishna wa usalama wa data. Kamishna wa data Immaculate Kassait alikuwa na wakati mgumu kuelezea kamati ni kwa nini ofisi yake haifai kulaumiwa kutokana na shughuli za kampuni ya World Coin nchini, ili hali ilitoa cheti kwa kampuni hiyo.
Why were they taking this iris scan? Where were they taking them? What for? Was there a consent form before somebody was taken the scan?
In your presentations you have made, you refer to these guys as data controllers and processors. You are telling us in one way that anybody, they do not have to be resident. So I can come from the moon, be a data processor, you don't bother checking.
This should not be that, could it be? It must be an inquiry and an effective inquiry, because there are games being played here. Quite clear. Quite.
Coin quoted legitimate interest as that of the other lawful basis, which we challenged. We challenged. We said you can't rely on a legitimate interest.
Kulingana na Kassait, alijua kuhusu shughuli za World Coin Aprili mwaka 2022 na jinsi kampuni hiyo ilikuwa imekusanya data za binafsi kutoka kwa Wakenya kuanzia Mei mwaka 2021, na akamwandikia afisa mkuu mtendaji wa kampuni hiyo akitaka maelezo kuhusu uhalali wa kisheria wa shughuli zao nchini. Kassait pia alikuwa na wakati mgumu kuelezea kwa nini ofisi yake ilifeli kufanya utafiti tosha kuhusu World Coin kabla ya kuikabidhi cheti na kwa nini hakusimamisha kampuni hiyo kuendelea kuhudumu licha ya kutoa barua ya kuitaka kukomesha shughuli zake Mei mwaka 2022.
So how sure are we when you tell us that the data is within Kenya, that it's actually within Kenya?
Even though we issue with a registration certificate, it does not mean you are compliant with all aspects of Data Protection Act.
When you noted the concerns, we are seeing the actions of a press conference, the joint conference, and the letter of cessation. We would like to know what other actions you took as the Office of Data Protection Commissioner.
We are not responsible for authorizing companies to operate in Kenya. We are responsible for registration of the data controller and the data processor. So I think there needs to be that distinction. We register data controllers and data processor. We do not authorize them to do their command.
Wakati wa shughuli ya usajili, Wakenya waliojitokeza kwa wingi walichambuliwa mboni za macho yao kama mbinu maalum ya utambulisho na wakatuzwa shilingi 7,000 kabla ya serikali kuingilia kati na kusimamisha shughuli hizo kwa kuhofia usalama wa data za Wakenya. Hata hivyo, tume ya data inayoongoza Kassait bado haijabaini idadi ya Wakenya waliosajiliwa, huku timu ya uchunguzi ikibuniwa kuchunguza takwimu hasa zilizokusanywa kutoka kwa Wakenya. Sakali Dalmas, KTN News.
Na viongozi wa Azimio.